Uhali gani popote pale ulipo, karibu tena katika kipindi cha Tupige Story, kipindi kinachoajia kupitia Swahili Media Network. Kama kawaida, mtayarishaji na mwongozaji naitwa Omar Huseni. Na leo katika kipindi chetu nimepata fursa ya kurudi tena kwa mmoja kati ya viongozi wa Youth Support Education Hub, Brother Saleh, kutaka kujua kilichojiri last week. Last week Brother Saleh alipata mwaliko kwa balozi wa Tanzania nchini Uingereza. Kwa hiyo tunataka kujua nini kimejiri huko. Kwa hiyo wacha tusichonge sana, tumkaribishe Brother Saleh.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shukran kwa kunikaribisha tena katika studio za Swahili Media Network. Na kiukweli kilichojiri last week ni vingi, alhamdulillah ni vingi, lakini tulibahatika au nimebahatika kupata mwaliko wa Mheshimiwa Balozi wa Tanzania nchini Uingereza kwa kubadilishana mawazo na kujulishana, kusema kweli, kujuana na kukaribishana kiofisi, kama yeye alivyonikaribisha kwenye ofisi yake na mimi kama moja kama alivyosema mwenyewe ni mdau, kwa hiyo nimkaribisha nchini. Hicho ndo kilichokuwepo.
Saleh, shukran sana kwa introduction ndogo. Unajua ulipata mwaliko kutoka kwa balozi, wewe kama mdau na mmoja kati ya watu ambao unachakarika sana katika masuala ya jumuiya zetu hapa UK. Labda kikubwa ni kipi ambacho wewe kilipelekea ukapata mwaliko wa balozi pale ofisini kwake?
Naam, kusema ukweli hakuna kikubwa ambacho ni hali ya kawaida. Unajua taasisi kama taasisi Youth Support Education Hub au ubalozi wa Tanzania nchini Uingereza ni upo na upo kwa wanasema wenyewe kwa watu wote. Sasa nisiwezi kusema kama kulikuwa kuna kikubwa zaidi, labda vile vile tulipata nafasi ya kumpeleka kijana wetu Hilmy ambaye wengi wanamjua ni Hilmy Foundation Charity. Yeye kama kuwa kusema ni kuwa balozi au kukabidhiwa ubalozi wa kupeperusha bendera ya Tanzania, kwa sababu tunakumbuka Hilmy ni kijana mmoja ambaye anajitoa sana na ni mwanasporti, kwa hiyo yuko na Youth Support, kwa hiyo tunafanya na kazi kwa ukaribu. Kwa hiyo pia na yeye tulipata miongoni baada ya mwaliko kupata kukabidhiwa bendera kama ulivyosema, ulivyoiona kwenye mitandao Twitter na mitandao mingine ya kijamii. Ilikuwa ni fursa nyingine mimi kama kumtambulisha yeye kwa ubalozi kama mwanasporti, na anategemea Mungu akijali inshallah kupeperusha bendera ya Tanzania Ufaransa mwaka huu kama Allah atajalia, kama mpango tunapoenda nayo, kwa sababu ni mwanasporti na anakimbia zile race za gari zile za baskeli vya walemavu. Sasa hakukuwa na zaidi isipokuwa zaidi tulikaa kubadilishana mawazo kama vipi tunaweza kuwa pamoja katika shughuli za kijamii, hasa vile walivyosema wao wenyewe kuwa mimi wameona ni mtu ambaye nawaki sana na jamii na naingiliana na community nyingi hapa UK.
Yeah. Kitu kimoja ambacho nimefurahi, kwanza nafikiri umezungumzia Youth Support Education Hub, ambapo moja kati ya kazi zenu ni kuhakikisha vijana wanapata nafasi na fursa katika masuala ya maendeleo ya masomo, michezo na mambo mengine mengine yoyote. Na mmoja kati ya vijana ambao mmemshika mkono kwa sasa hivi anaonekana ni Hilmy Faria, ambaye yeye alikuwepo kule Tanzania katika marathon zile half marathon zilizofanyika mwaka jana. Na vile vile unasema mlipata fursa ya kumpeleka kwa balozi kukabidhiwa bendera ya Tanzania ili kuipeperusha kwenye mashindano ya Paralympic yatakayofanyika kule Paris mwaka huu. Wewe labda unaona Hilmy ili swala amelitia uzito gani mpaka kuamua kuachana na kuipresent GB na kwenda na ku deal na Tanzania?
Naam, kiukweli kama tunavyosema kila siku kuwa Vipaji vipo vingi na watoto wetu au wajukuu zetu au wana vipaji na wao wana proud kusema kule walikotoka wazee wao au babu zao. Sasa Hilmy kama Hilmy, kwa nilivyomuona na maelezo yake alivyomueleza mheshimiwa balozi, yeye kafurahi sana na ana proud kupeperusha ya bendera ya nchi ambayo wazee wake wametoka. Kwa hiyo yeye kweli ni jambo ambalo hakulitegemea na alifurahi sana na hata familia imefurahi sana. Kwa hiyo sio Hilmy tu, wako na wengi wengine alhamdulillah wako nyuma ya pazia na bado tuna michakato nao wa mambo mengi, manake ukiachia kama tunavyosema mambo ya sports, sisi tuko katika fani tofauti, ukihisi tunatuhitaji na sisi tunakuhitaji. Kwa hiyo Hilmy kama Hilmy kafurahi sana na family imefurahi sana.
Sawa. Kuna suala moja ambalo nataka nijue, kwa sababu mwaliko wako kwa balozi utakuwa umezungumza mambo mengi kabisa ambayo yanahisi au yanahusu society zetu hapa Uingereza, na kama tunavyojua mwaka uliokwisha vile vile nafikiri kwenye mwezi wa 11 wewe ulitunukiwa tuzo ya kuwa mtu mmoja ambaye anajitolea kwenye suala zima la kujitolea katika hizi jumuiya. Sasa kuna kitu ambacho nataka nijue kutoka kwako, kwa sababu sisi tunajua balozi wa nchi anakuwa ni kama mwakilishi au kama ni rais kwa wale wananchi wanaoishi katika ile nchi. Labda kwenye mazungumzo yako ulifikiria kuwa kuna ulazima wa balozi mbali ya kusimama pale London pekee na shughuli zote zikafanyika London, iwe yeye sasa anapata fursa ya kutoka nje ya London kuwatembelea wananchi wake katika mikoa mingine?
Naam, asante sana, asante sana. Kiukweli huyu si balozi wa kwanza labda kufika kumuona. Nilifika hata Mama Asha Migiro, na kama ofisi za kibalozi zinavyokwenda wao wenyewe itakuwa kuna kazi wamekatibiana, lakini nilichokigundua kwa mheshimiwa balozi huyu, kwanza nasema ni mtu makini, ni mtu wa watu, ni mtu anapenda watu, anapenda sana jamii. Sasa naposema anapenda jamii, maana yake yuko tayari kwa maelezo yake kufanya kazi na mtu ambaye yoyote au taasisi ambayo itamhitaji yoyote. Anasema kwa upeo wake yuko tayari kwenda kwenye shughuli za kijamii na kujitoa. Sasa tukisema yuko tayari kujitoa, kwa maana hiyo mtizamo wangu nahisi itakuwa sio kama atulie ofisini, nadhani atakuwa yuko tayari kutoka na kwenda kwenye jamii. Kwa hiyo haijalishi watu wako wapi, haijalishi wewe ni grupu gani, ikiwa wewe grupu labda tuseme la dini, nadhani yeye kwa maelezo yake yuko tayari kufanya kazi na wewe kama ukihitaji msaada wao. Ukiwa wewe uko kama taasisi labda unashughulika na mambo ya sports, wao wako tayari kufanya kazi na wewe. Ukiwa wewe una majukumu mengine, labda mmejikusanya kama wanafunzi, wao wako tayari, milango iko wazi. Kwa hiyo ni nilichokisoma kwake ni mtu mwelewa na ni mtu anapenda maendeleo, anapenda maendeleo na ni mtu anapenda watu. Sasa ukiniambia kama shughuli nyingi zinafanyika London, labda kwa mtizamo wangu yeye atabadilika, atazifanya zile shughuli zinazohusika kule waliko watu wanaomuhitaji. Sasa hicho ndio nilichokiona kwa upande wangu.
Labda tujipigie debe sisi watu wa Leicester kwa sababu sisi tuko Midland. Wewe huhisi labda kama badala ya zile shughuli nyingi ambazo zinahusu labda jamii zetu ziwe wanafanyika London, tukazileta hapa Leicester ambapo tunakuwa kama tuko katikati ya nchi? Watakaotoka South wakifika Leicester ni halfway through, watakaotoka North wakifika Leicester wako halfway through. Sisi wenyewe tuko Midland, alafu vile vile West na East hawako mbali kihivyo. Huhisi labda days za shughuli tukazihamishia Leicester rather than London, kwa sababu wanaotoka North kwenda London ni masafa mengi sana?
Naam, kiukweli unajua ndugu mtangazaji, mimi si msemaji wa ubalozi, mimi ni mwalikwa, lakini mawazo yako ni mawazo yangu vile vile, kwa sababu na mimi nimelihisi hilo, nimelifikisha katika majadiliano. Ubalozi una taratibu zake, una sheria zake, una wahusika wake. Kwa hiyo wao nahisi watalitizama hilo kwa kina. Hata mimi ukiniuliza nitasema shughuli nyingi zifanyike sehemu ambapo watu wengi wanaweza kufika kwa wingi, kwa wale au shughuli ziwafike wale wale.
Sasa pointi yangu inasema kuwa unapofanya Midland ni kweli utakuwa nchi umeigawa katikati, lakini sasa si kila shughuli kama itaweza kufanyika Midland, vile vile utizame, kwa sababu kama nilivyosema ubalozi wenyewe unakuwa uko London. Sasa na wao watatizama labda au wanatizama shughuli gani muhimu ambayo itaweza kufanyika huku, na hii itakutanisha na jamii zaidi. Kwa vile nilivyosema, yeye ni mpenda watu na anahitaji watu, anahitaji maendeleo zaidi, anahitaji kusikia kutoka watu, anahitaji kujifunza kutoka kwa watu. Kwa hiyo nadhani wataifikiria na wao nahisi hicho si kikwazo kikubwa.
Sawa, katika mazungumzo yenu labda mlifikiria kwa balozi kuitisha mkutano wa wanajumuiya wote, yani sio lazima wanajumuiya wote, nakusudia viongozi wa jumuiya zote za Uingereza, japo mara moja kwa mwaka, ili kupata kubadilishana mawazo kutoka kwake yeye kuleta kwa wanajumuiya na wanajumuiya kumpa mawazo yeye balozi, vipi labda tuoperate na changamoto ambazo tunaweza tukasaidiana katika kuhakikisha kuwa wananchi au watu wanaoishi hapa Uingereza kupitia jumuiya zao wanakuwa wanapata msaada aidha kutoka kwa serikali ya Tanzania kwa namna moja au nyingine katika uwekezaji kule, na vile vile mawazo na mipango labda ya kuendeleza nchi kwa kutoka kwa wanadiaspora ambao wanaishi hapa Uingereza kule Tanzania.
Naam, shukran, shukran. Nadhani hilo unajua, Mheshimiwa Balozi ana focus yake, ana malengo yake aliyojiwekea, au kama taasisi au kama ubalozi, kuna vitu amejiwekea wenyewe ambayo haya ndo malengo yetu labda kwa mwaka au kwa kipindi hichi. Nadhani hotuba yake ipo online, lakini katika kusisitiza kwake yeye si lazima labda yeye atoe kwa maelezo yake nilivyomfahamu, labda yeye atakuwa na program zake kama unavyosema, inawezekana kwa mwaka akazungumza na wananchi wake au akazungumza na taifa au akazungumza na watu ambao watapenda kumsikiliza. Lakini pia kwa ufahamu wangu, Mheshimiwa Balozi yeye katoa fursa, kama wewe una community unahisi mna shughuli, unaweza na yeye kumwalika, basi yeye yuko tayari, yeye kajitoa, anasema yeye 24/7 yeye yuko tayari kuja akajumuika na wanajamii. Kwa hiyo si lazima labda watu wananchi wasubiri balozi aje kufanya yeye, lakini hata wewe una shughuli za kijamii, una shughuli ya kifamilia, basi yeye ukimwelekea kupata procedure, kumpelekea mwaliko, yeye yuko tayari kujitoa. Kwa hiyo si lazima labda tusubiri kwa mwaka mara moja kwa mwaka. Wewe ukisema mna community, labda kuna program fulani, yeye yuko tayari. Kuna football match, yeye yuko tayari. Yeye ni mtu alokubali, kasema yeye kaja hapa kufanya kazi kwa ajili ya taifa.
Sawa. Labda ufikirii kwa kuanzia, kwa sababu hiyo nimesema kwenye program za mwaka mara moja, hatujajua how long atakuwepo hapa, lakini labda kaja, mfano wewe umepata mwaliko, huhisi labda kama tutakuwa tunapata fursa viongozi wa jumuiya zote za Tanzania au za Watanzania zilizopo Uingereza tukapata introduction meeting na yeye akajiintroduce katika viongozi wa jumuiya na viongozi nao wakajiintroduce kwake, alafu tena baadaye ndio kutakuwa na catch up au meetings hapa na pale, itakuwa rahisi katika kucommunicate baina ya viongozi wa jumuiya na ubalozi. Huhisi hili nalo ni la muhimu zaidi, aite mkutano wa kwanza na viongozi wa jumuiya ili wapate kuwa, yani kila mtu amintroduce mwenzie kwa upande wake.
Naam, nadhani hilo kaligusia. Ana program nyingi ambapo yeye yuko tayari kuzipanga mwenyewe, sijui ataanza ipi, kwa sababu kama jana uliposema tuliingia katika wanasema wale madaktari labda au watu wa professional wanawake na sekta za afya, kulikuwa na Mheshimiwa Ummy Mwalimu nadhani na kabineti yake, na yeye aliligusia swala kama hilo kuwa yeye anatizama, ana focus kutizama watu wa taasisi tofauti. Kwa hiyo anaweza akaita watu wa community, lakini pia bila kuwaita watu wa community wanaweza kumwandikia yeye kusema okay, sisi tumejiorganize hapa UK tuna community 30 kwa mfano, tunapanga viongozi wetu siku fulani tunataka aidha tuzungumze nawe kwa online au tunataka kuja ofisini kwako au tuna arrange pahali tunataka kuona na wewe, au sisi walimu wa chuo mfano, au sisi watu wa chachi, au sisi watu wa football, au sisi watu tunalea watoto. Yeye kila position anasema yeye ni yake. Kwa hiyo haoni kikwazo kwa hilo, kwa sababu anataka kusikia kutoka kwa watu na ajifunze kutoka kwa watu, halafu na yeye atizame vipi anaweza kuwasaidia watu. Hilo nadhani ni lengo lake.
Sawa, kwa hiyo balozi yuko available anytime, watu akimtaka wanaweza wakamwandikia, tukatizama na availability yake, kwa sababu anaweza akasema yuko free, lakini bado anakuwa na kazi nyingi ambazo zitakuwa zina mnyima ule wakati wa kuwa kila mtu. Mfano, umezungumzia swala la kuwa kila jumuiya au kila mtu anayetaka akiandika barua, huyu labda kutakuwa kuna mambo chungu mzima ambayo tunampa mzigo balozi kuliko yeye mmoja akisema tu tarehe fulani, mwezi fulani, time fulani nitakutana na viongozi wa jumuiya. Hii ikawa ndo rahisi zaidi kuliko akiwa balozi au kila jumuiya au kila binafsi au kila mfanyabiashara au kila taasisi mwandike barua ya kuwa bwana tunataka kuonana naye. Huhisi kuwa hii inaweza kumletea mzigo mzito zaidi kuliko wa yeye tu kusema bwana, mimi naandaa mkutano na viongozi wa taasisi, jumuiya, wafanyabiashara, wajasiriamali waje tarehe fulani wakutana naye. Hii ikawa ni rahisi zaidi. Hii ndio itakuwa njia rahisi kuliko ya sisi kwa tumtafute yeye kwa sasa hivi, kwa sababu mambo yatakuwa mengi, mambo yatakuwa mengi, alafu itakuja kuwa tukiyatizama yale maombi atasema do, haya maombi mengi, sijui nimjibu nani, nimwache nani.
Unajua pale mwanzo kama ulinisikiliza vizuri, nilisema kama itakuwa kuna taasisi, ambapo nikisema taasisi zile zimeungana au kuna section fulani labda au watu grupu fulani. Sasa inawezekana wakati mwingine ukamwandikia mtu, unajua mtu kama anavyosema yeye ni mgeni kafika hapa, kwa hiyo hajui kwanza watu wote wako wapi au watu wengi wako wapi. Kwa hiyo inawezekana zile taasisi ikimwandikia taasisi moja, inawezekana akawaambia basi nyinyi madhali mmekuja kama community, tafadhali na kuombeni munisaidie kwa hili, mwaziandikie community nyingine ili tuzungumze kwa pamoja. Sasa hiyo ni masuala ndani ya kiofisi na taratibu za kiofisi, lakini all of all yeye anasema kila mtu yuko ana haki ya kwenda, ana haki ya kukaribia ile sehemu. Kwa hiyo nadhani hicho si kikwazo kwa taasisi yake anayoongoza.
Sawa, turudi kwenye Youth Support Education Hub. Labda kwa mwaka huu wa 2024 mmejiandaa nini? Kwa sababu 23 tuliona kwa mashindano ya Qur'an yalifanyika na baadhi ya function nyingine, mmempeleka Hilmy katika half marathon Zanzibar. Kwa hiyo mwaka wa 2024 Youth Support Education Hub mmejiandaaje?
Wallahi alhamdulillah, alhamdulillah, Youth Support kwa mwaka huu na miaka ijayo kwa uwezo wa Allah, insha Allah tumejiandaa na mengi. Mpaka sasa hivi tumefanikiwa kumtoa kijana mmoja, kwa sababu tulipeleka tangazo tunataka vijana Tanzania. Vile vile tulipeleka tangazo tunataka vijana Somali, tunataka vijana Burundi, tunataka vijana Europe. Alhamdulillah, Youth Support imefanikiwa kupata kijana mmoja ambaye atawakilisha Europe kwa mashindano ya Qur'an Tanzania. Kwa hiyo tutakwenda naye kwa mashindano ya Hekma, nadhani watu wengi wanayajua. Huyo tayari tumetiki kwenye box yetu. Alhamdulillah, vile vile tumefanikiwa katika ile programu ya kupeleka vijana Saudia kusoma. Vijana tayari alhamdulillah, Mungu ajalie wamefanikiwa. Vile vile tuna kijana katika vijana tu vipaji tulioibua, kama tunavyosema, ukituletea kipaji sisi tunakisogeza pale kilipo. Tumefanikiwa kumpata mshindi au tunasema huyu ataiwakilisha Zanzibar kwenye mashindano makubwa ya Qurani Amerika USA mwezi wa 4 kama sikosei. Tayari progress jina limepita na akapata position tayari, tuko katika process ya kumwombea visa. Vile vile kijana yule yule kafanikiwa kupata katika mashindano makubwa, kwa sababu majaji wale wamempenda na jina wameliona na wakasema hichi ni kipaji, atashindana aiwakilishe Zanzibar katika mashindano ya Qur'an makubwa yatakayofanyika Kenya. Vile vile Youth Support itafanya mashindano tena makubwa UK kwa national, au tunaita National Quran Competition, yatakuwa mwezi wa 4 inshallah, Allah akitujalia. Vile vile Youth Support ina programu ya kuleta makari au wasomaji Quran wa kusalisha tarawih kwa mwaka huu. Kwa hiyo tuko kwenye process za visa, Allah akituwezesha, akiwa hatukuwezesha sisi tuna nia na tunapigana kwa hilo. Kwa hiyo tumepata alhamdulillah, hatukupata sisi tumejaribu, kwa sababu kwetu sisi hatusemi tumekosa, sisi ni kujaribu. Vile vile tuna programu ya February ambayo tunaweza kumleta shehe mmoja mkubwa sana ulimwenguni alhamdulillah, na tuko katika process na yeye ya visa, Mungu akijalia tunaweza akafika. Na Kwa kweli tuna mambo mengi, vile yale Allah atakayekuwezesha ndio tutaweza kuyafanya. Kwa hiyo Youth Support ina mambo mengi mpaka sasa hivi na iko tayari, nasema tena, kuwaki na any community au mtu yoyote anohisi anaweza kuwaki na sisi, labda ana issue sisi akituletea tunampeleka pahali husika. Vile vile tumefanikiwa kuwachukua wanafunzi na Youth Support kuweza kuenda kuwasomesha nje ya Zanzibar, na tayari alhamdulillah tumewafanyia malipo, wako kwenye progress. Vile vile Youth Support mwishoni mwa Disemba tumefanya semina Tanzania tukishirikiana na taasisi nyingine, na semina imekuwa success. Watu wengi wametuambia, wameomba tuweze kufanya nyingine. Kwa hiyo Youth Support ina mambo mengi, kama nitakutajia manake itakuwa na kama una buku litajia leo leo. Kwa hiyo sisi tunasema tena tuombeeni dua. Malengo yetu si labda kuwasaidia watu fulani, sisi tunawaki kila na mtu. Wewe ukihisi labda kuna kijana ana fani, anataka hili, anataka kuwezeshwa hili, anataka kusaidiwa hili, sisi tuko tayari, tunamwomba Mungu, Allah akituwezesha tunaweza kufanya, hakutuwezesha tunakuombea dua na wewe utuombee dua. Hilo ndo program mpaka sasa hivi za Youth Support kwa mwaka huu.
Shukran sana kwa information zote ulizotoa za Youth Support Education. Kwa wale mnatutizama, mkitaka kuwasiliana na Youth Support Education, email address yao mnaiona inapita hapo chini, mnawaandikia email, mtakuwa mnapata mawasiliano yaliyokuwa katika sahihi kabisa. Saleh, labda kabla hatujamaliza kipindi, kuna chochote ambacho sijakuuliza unataka kushare na sisi, aidha kitakuwa kama cha Youth Support ama ziara yako ya kwa balozi au chengine chochote ambacho unahisi kitatunufaisha sisi katika huu mlolongo mzima wa maisha yetu?
Naam, kiukweli mimi sina chochote ambayo maombi langu kila siku nalisema tena, sisi binadamu, sisi tuungane, yani tuweze kufikisha malengo ya ubinadamu kwa binadamu wenzetu. Kama nilizungumza siku zile ambapo interview yangu ya mwisho, tuna program Tanzania ambayo itafanyika mwezi wa 5. Tayari alhamdulillah serikali imekubalia, kwa sababu hii program tunafanya na nchi nyingine ya kuwatibu wagonjwa wa macho. Tutashirikiana na Hilmy Foundation kuwatibu wagonjwa wa macho na kufanyia kwa wanaohitaji operation, tutazilipia zile operation zao, tutakwenda na wataalamu, na wanaohitaji miwani tutawasaidia kuwapa miwani. Kwa hiyo lakini walengwa wetu sisi ni wale watu ambao hawawezi kujitibu. Kwa hiyo tutafanya watu wasiopungua 1500 nchini Tanzania. Tutaanza na Unguja watu 500, tutafanya watu 500 Pemba, na tutakwenda kufanya watu 500 Dar es Salaam. Sasa ukiwa unatuhitaji, una lolote la kutushauri au chochote cha kutueleza, basi we usisite. Kuna vijana wetu wana vipaji, wana matatizo, wana mambo mengine, we tufahamishe. Sisi tuko pamoja, tuko pamoja na wote. Kwa hiyo tunaomba ukihisi tunaweza kukusaidia au unaweza kutusaidia, basi karibu. Lakini kiukweli hii tuna shughuli tunazojifanya sisi ni sadakatul jaria, kama ulivyoambiwa, details zetu zipo hapo, unatuona, na tunajaribu ku connect kwa sababu tulisema tunaandaa mashindano ya Qur'an ya watu ambao wanazungumza Kiswahili au Waswahili, lakini kiukweli hatukuvunjika moyo, lakini hatukupata ushirikiano. Tunasema hili walimu wetu, watu wahusika wametuacha mkono, lakini sisi hatutochoka, tutaendelea na programu zetu kama zilivyo. Vile vile tunaachia linki za kuweza kuwasaidia vijana wetu kimasomo. Hawa watu hawarespondi, mataifa mengine watu wanarespondi na nafasi wanazichukua, sisi tunapeleka mbele. Kwa hiyo sisi chetu sisi ni sadaka tujari, hatuna mtu ambaye anatulipa wala hatuna tunachotegemea isipokuwa tunategemea dua kutoka kwa watu, basi na sisi tupo. Kwa hiyo kwa chochote mpaka sasa hivi mimi sina, alhamdulillah, nimeshukuru sana kunipa platform tena, na nasema tutaendelea kukutana na kuzungumza, kubadilishana mawazo mawili matatu. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Huyo alikuwa ni Brother Saleh, ni mmoja kati ya viongozi wa Youth Support Education Hub.
Alikuwa anazungumzia ziara yake ya kwenda kuonana na balozi wa Tanzania nchini Uingereza, vile vile namna gani alifika pale pamoja na kijana Hilmy Faria ambaye walifanikiwa kumkabidhi bendera rasmi ya Tanzania kwa ajili ya mashindano ya Paralympic ambayo yatafanyika Ufaransa mwaka huu. Kwa hiyo kwa wale waliosikia, kama mlivyomsikia, anasema tusiwache kuunga mkono jitihada za Youth Support Education Hub. Email yao kama mlivyoona imepita pale chini. Kwa hiyo na mwingine yoyote ambaye atakuwa labda anataka kuchangia hoja vipindi vyetu, kutoa ushauri kwa kupitia platform yetu ya Swahili Media Network, basi namba yangu ya simu mnaiona hapo. Kwa leo sina la ziada, ila tu kama huja subscribe tafadhali fanya hivyo, share vipindi vyetu kwa wengine, vile vile usiwache kugonga alama kengele kwa sababu ya notification, ambapo pale tutapokuwa tunaweka video mpya. Kwaherini.